Mimi ni mkweli.
Mpaka wanakukuta wanakukamata na ndoo ya nyanya.
Pale mimi nilikuwa na kunguru, nilikuwa natengeneza miwa, kutolea majani yake.
Shamba la nani?
Ya mzee nani, mzee Welema.
Na hizi zimetoka kwenye shamba la nani? Nyanya.
Sijatoa mzigo wote ule mimi. Alikuwa kuna kumbe sisi tunaingia kwenye shamba mule kuna nzibo ambaye sio ya kwetu. Sasa kweli na nzibo najua ya mkwetu. Nini na mke wangu kabisa nikafanya masuala kama hayo kweli. Si ningeenda kuiba hata usiku nikachukua kwa usiku huo huo. Sijaingia hata shambani kwao. Tu kwa jirani.
Kwa nini uko hivyo? Kwa nini unafanana hivyo?
Kufanana hivi.
Mtoto matope.
Wananipiga, wananiosha maji wakanipiga.
Wakati wanakukamata mlikuwa na nini?
Nilikuwa hivyo hivyo tunakandoa kapo. Kadogo hako. Ili silijui.
Na mwanzo umesema ndoo ilikuwa imejaa nyanya. Mbona imeletwa nusu?
Wanapunguza sasa manyanya tena wanapunguza.
Wanane sasa waliokamata.
Wao wenyewe.
Unawajua wote?
Nafahamu.
Na hii ndio ni ya nini? Hii ndio ni ya nini?
Ndo si hapa ilikuwa na nyanya, nasikia ilikuwa na nyanya zinajaa. Hapa naletewa kitini.
Kwa nyanya ziko wapi?
Wameshazipunguza.
Ndio ilikuwa imejaa.
Wanakuta shambani anajaa. Jamani.
Mimi ni asubuhi ameniambia mume wangu hivi, twende huku beba kandoo kadogo ndoo haka. Ona beba kandoo. Beba kandoo ndoo haka kandoo. Kaniambia twende huku. Unaona? Nikaanza kumfuata. Tulipofika maeneo ya pale kunani kisimani pale Lwenge, nikamuuliza hivi, na huku tunaenda wapi? Akaniambiaje twende tu. Tulipofika pale shambani tukakuta wakaka wawili wana nani, mmoja ananyunyuzia nani dawa kwenye nyanya. Mume wangu akasemaje, simama hapo hapo. Nikasimama. Niliposimama akaanza kukongoroa miwa. Baada ya kukongoroa miwa, akaja yule kaka mmoja akaja mle shambani akamsalimia. Alipomaliza kumsalimia mimi akanisalimia. Sasa huyo kaka akazunguka nyuma ya nani ya mamiwa. Alipozunguka akasemaje, ila wewe kaka nimekushtukia huko chini ya ulinzi. Wewe ndio nani umechuma nyanya. Wakaanza kubishana hapo sasa. Akaniulizaje, na wewe mama eti umeijia nini? Nikasema mimi kwa sijui, ndio mara ya kwanza kufika huku. Umeijia nini? Umeijia nyanya.
Tatizo la wizi limeanza ni jana. Ni jana mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri, nimerudi, nilikuwa nimeenda msibani. Sasa kuna vijana wawili ambao tumeshirikiana kulima pale nyanya. Kwa hiyo tuko kama hao watatu. Mmoja wapo ni huyu hapa. Unaona? Sasa jana ambayo ndio tulikuwa tunamwagilizia ile asubuhi. Huyu kijana mmoja ndiye aliamka ile asubuhi akakuta nyanya zimechumwa. Kaniambia nyanya zimechumwa. Nikamwambia kama ni mwizi tutamkamata tu, sio mbali. Basi tumelala jana, tumepanga kwamba leo tukiamka asubuhi basi tuchume zile nyanya ambazo zitakuwa zimefanyaje, zimeiva. Nimeamka ile saa 12, mimi kwangu ni kule karibia na kwa Kajala kule mtaa wa Misheni. Unaona? Kwa hiyo nimeamka saa 12 tayari huyu alikuwa ameshanipigia simu, mama nyanya zimechumwa. Nikaa nimekuja, nimeanza kumwagilizia, huyu mwingine anafunga nyanya, huyu mwingine anapiga dawa. Unaona? Tumekaa kidogo nikamwambiaje hao watu watakamatwa sio mbali. Muda kidogo huyu baba kama amekuja na mke wake, mama amebeba ndoo na mfuko, wakaingia pale shambani kwa jirani yangu kwa Mzee Lema. Nikamwambia sasa hawa watu kama wamekuja na mifuko na ndoo inawezekana wakawa ndio wezi wetu. Basi huyu akaendelea kupiga dawa, huyu akaendelea kunanili kufunga nyanya, mimi nikaendelea kumwagilizia. Muda kidogo nikamwambia huyu nina wasiwasi nao hawa. Akawafuata mle shambani, yule baba kaanza kujizungusha mara na kuangua miti mara anafanya nini. Basi baadaye ndio kunipigia kelele na niambia njoo nyanya hizi hapa. Unaona? Basi ndio tukawa tumemkamata huyo baba na huyo mama kumhoji. Yule baba anasema mimi nimetumwa na Mzee Lema ili nije nimtengenezee nini miwa yake. Nikamwambia basi Mzee Lema mimi ni shemeji yangu, kama ni hivyo nimfuate nyumbani. Akasema nimemwacha pale msibani kwa Wambura. Nimefika pale nyumbani nimemkuta mama Lema na kijana wake. Kumuuliza ananiambia Mzee Lema hawezi kufika shambani sasa hivi, na mimi najua yule baba huwa anauma miguu. Kaniambia hajamtuma mtu yoyote. Kwa hiyo huyo mtu kama mmemkamata mpelekeni polisi au mfanye mnavyoweza. Na kama utaona mtu ambaye anaingia shambani sasa hivi Mzee Lema hajatuma mtu. Nikarudi. Nimerudi tunamhoji huyu baba anasema mimi nimetumwa na Mzee Lema. Kumhoji mwanamke anasema mimi ameniambia nibebe ndoo na mfuko nikachukue nyanya.
Lakini baada alikuja watu na wamemshikilia mhalifu ambaye ameiba nyanya shambani.
Na kuja kwenye ofisi ya mtaa wa Lwenge, chini ya uongozi wa mwenyekiti wa mtaa na serikali ya mtaa. Huyo bwana anaitwa Bwana Hamisi alienda kuiba nyanya akiwa na mke wake, jina ambaye halikufahamika kwa sasa. Wananchi wenye hasira kali wataka kuchukua sheria mkononi, lakini kwa tumewazuia kupeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo amepelekwa polisi kwa hatua zaidi za kisheria.